Kwenye tundu la sindano la sare. Hata mechi yenyewe tunaona kuna muda hawa Azam kipindi cha pili walikuja na mfumo wa mipango miji. Tunapoongelea mifumo ya mipango miji, kocha alikuja na mfumo wa kutafuta barabara za mitaa pamoja na open space, huyu kocha wa Azam. Lakini ndio hivyo, plani zake zikaja zikafeli na anakuja anapoteza goli 2-1. Ukiangalia Yanga anacheza vizuri kweli, na ukiangalia Yanga sasa hivi inajitengeneza, inaonekana anacheza vizuri, japo katika michuano ya CAF au michuano ya klabu bingwa Yanga imefeli na imetoka. Ila sisi kama wana Simba tunakuja kuangalia game kwa sababu sisi Simba ni wakubwa sasa hivi Afrika. Ujue Tanzania tumepata zawadi ya kupata timu namba 4 Afrika. Sio jambo la kawaida, ni jambo la kushukuru na kushangilia. Huu ni ukombozi mliofanya nyinyi waandishi. Huu ni ukombozi walifanya wanaopenda mpira. Huu ukombozi waliofanya Simba Sports Club, ukombozi wa serikali kusababisha mpaka leo nchi yetu inaonekana. Leo Simba Sports Club imekuwa nafasi ya 4 Afrika, na kama sisi wana Simba tuna haki ya kuja kutafuta wachezaji. Sisi shida yetu tunatafuta wachezaji bora wa kuja kuwarudisha.
Wachezaji kwa maana kwenye timu gani sasa? Maanake amecheza Young Africans mtani wenu, lakini amecheza na Azam FC. Wachezaji gani kutoka katika hizi timu ambazo wewe wamekuvutia?
Sawa, timu kubwa yote inakuja kuangalia timu ndogo. Kuna timu ndogo pia zinakuwa na wachezaji wazuri. Kama ukiangalia Yanga kuna wachezaji wazuri wapo. Kama sisi tumekuja kuanalyze kutafuta wachezaji ambao tunahisi wanaweza kuja kutusaidia katika timu yetu.
Yanga timu ndogo?
Timu ndogo kwa Simba, huwezi kufananisha Yanga na Simba. Sisi tupo nafasi ya 4 Afrika, huwezi kutufananisha na Yanga. Isadede unaikosea heshima Simba Sports. Leo CAF imetangaza, dunia yote inajua Simba ni nafasi ya 4 Afrika. Kwa sisi tuna haki kuja kutafuta wachezaji katika hizi timu ndogo kama Azam, tumemwona kama kuna mtoto anaitwa Sila. Tukimwongelea Chama, Chama hatuwezi kumrudisha kwa sababu Chama ana gundu. Baada ya kumtoa Chama kuondoka, Simba inaingia nusu finali, ambao miaka yote Chama yupo tunashindwa, sisi tunaondoka. Angalia Chama anaenda Yanga, Yanga anashindwa kwenda hata robo. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye gundu, hawezi kukufikisha chochote.
Kwa hiyo yeye ndio
Ni kweli kweli Chama ni mchezaji mwenye gundu. Angalia alipoondoka tu Simba imeenda nusu. Jana Simba haijafuzu. Yanga imeenda wapi? Baada ya Chama kwenda. Chama alisema anaenda kuchukua ubingwa wa Yanga, au sio Chama? Alichukua ubingwa, alishia.
Ubingwa ina maana labda wa ligi kuu ambao mpaka sasa hivi wanashika nafasi ya kwanza.
Chama alisema nimeenda Yanga kuchukua ubingwa wa Afrika, nimeenda Yanga kuchukua kondoo ya kafu. Lakini yeye Chama mwenyewe ana gundu. Chama ana gundu. Baada ya kutoka Simba, Simba anaingia nusu. Sisi miaka yote Chama yupo tunatoa na Orlando Kizembe. Tumekuja kugundua, na ndio maana mtu alituambia sisi Chama ana gundu ni Mwamposa. Hiyo ndio sina kupeni. Mchungaji Mwamposa akatupa siri sisi, kuna mchezaji ana gundu, mtoeni, na mkimtoa nusu mnaingia. Na kweli Simba leo imeingia nusu. Huyo Chama mwenye gundu kwenda Yanga, Yanga imeenda wapi? Wati, nakuuliza swali, Yanga imeenda wapi katika michuano ya CAF? Yanga mbovu, Yanga mbovu. Nakuuliza swali, Yanga mbovu. Yanga kukosa goli moja kwa Mkapa kwenda robo. Nakuuliza swali rahisi tu, Yanga ni mbovu, Yanga ina uche na kila kitu. Wana mchezaji mwenye gundu. Yaani Chama ni mchezaji mwenye gundu. Kwa hiyo sisi tunakuja, sisi ni wakubwa Afrika. Sisi tunaweza kwenda popote kwa sababu tuna kibali. Ni namba 4 wa Afrika ndio sisi hapa. Sisi timu ndogo zote, sijui Yanga sijui nani, wanatuangalia sisi role model. Namba 4 Afrika. Hakuna timu yote kutusumbua sisi Afrika Mashariki. Nisikilize. Tunapoongelea Waarabu duniani, Waarabu ni nchi moja.
Utakutana nao kwenye dabi watakuja.
Nisikilize, W ameandika hachezi. Sio ameandika matisheti hachezi. Sio ameandika matisheti hachezi. Hajaandika matisheti hachezi. Wenyewe wanaogopa, sisi tushasema tuchezi. Sikiliza, tunapoongelea Waarabu, Waarabu dunia nzima ni Misri peke yake. Waarabu waliobaki wote ni Wapemba, sio Waarabu. Na Simba ndio peke yetu tulifanikiwa kuwatoa Waarabu. Tulishamtoa sisi Zamaleki na tumemtoa Al Masry kutoka Misri, ndio Waarabu. Yanga hajawahi kumtoa Mwarabu, Yanga kaeka anawatoa Wapemba. Yanga hajawahi kumtoa Mwarabu, Yanga anawatoaga Wapemba. Na mashabiki wa Yanga wachukuliwe, waangalie elimu zao. Wachukuliwe waangalie elimu zao. Shabiki anatukana hajui mpira. Ukaambiwa kaisha vidudu wanabisha. Shabiki anatukana kaisha vidudu. Shabiki panyarodi. Wala mwenyewe anaona na mimi shabiki panyarodi, ndio simu yangu ipo. Hajaiba simu. Mashabiki ndio mashabiki wenyewe walivyo.
Simu ipo, simu ipo. Simu ipo.
Kwa mimi siwezi kuongea na shabiki panyarodi.
Kweli.
Naongea na mashabiki wenye elimu wa Simba Sports Club, International Football from Central Africa and East Africa.
Unasemaje?
Kitaalamu huyo. Hiyo kitaalamu.
Nini?
Umemwona kocha leo? Unajua kocha kajaje? Sikiliza. Unajua kocha kajaje kocha? Kocha alikuja na mfumo wa mipango miji. Kaza kutafuta barabara za mitaa, hapo kaja kutafuta open space on the squeeze. Hiyo kitaalamu hiyo.
Hiyo kitaalamu.
Umeona?
Pacome amewaka sana.
Pacome kwanza.
Hajawavutia kwenye kikosi chenu.
Mwakani anakuja.
Nisikilize ngoja. Ngoja Sadele nikuchambulie kitu. Paka hapa mnanioji mimi. Mchezaji bora wowote sasa hivi Afrika anashiriki michuano ya CAF. Ukimwona mchezaji anacheza ligi kuu ni mchezaji takataka.
Unanielewa vizuri? Kwa kipindi hiki, nisikize, kwa kipindi hiki tunachokiongea, wachezaji bora wote, nakuuliza swali, Mayele yupo wapi? Mayele yupo wapi? Anacheza nini michuano gani? Sikusema kwamba wachezaji wacheze ligi kuu, ila kipindi hiki tunachokiongea sasa hivi wachezaji bora wote.